Hawa watu wa mama mboga na ule wa bodaboda na hawa wa mkokoteni na wheelbarrow na huyo wa kioski na makanga, tutaunda serikali ya mahasla 2022.
President William Samoei Ruto rose into power because of promises. In fact, bold promises, repeated promises, promises that convinced millions of Kenyans that change had finally arrived. From campaign podiums to manifesto pages, Ruto assured the country that his leadership would lower the cost of living, uplifting the hustler, creating jobs for the youth, and restructuring the economy from the bottom-up economic model that he actually vouched for.
Nasikia Uhuru Kenyatta amekasirika sana ati kwa sababu ya ile manifesto tumetoa jana, kwa sababu ameona ile manifesto inaweza kupeleka Kenya mbele kuliko mahali yeye amefikisha. Lakini sasa my friend, si hata wewe, si Mwai Kibaki alifikisha mahali, si Uhuru amefikisha mahali, si awache mimi hustler nitoe hapa nipeleke mbele? Unakasirika ya nini? Ama ni aje my friend? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja, tuko pamoja. Na mimi nataka nimuhakikishie my friend Uhuru Kenyatta, ile manifesto mimi nimetoa, nataka ujue vile nilikusaidia tukajenga reli, vile nilikusaidia tukajenga hizi barabara, vile nilikusaidia tukaunganisha hizi mastima, vile nilikusaidia tukajenga ma TTI. Lakini wakati nilikuachia bwana Kitendawili, si Kitendawili na Uhuru Kenyatta wamesambaratisha ile Big Four? Si Big Four ilizama? Si mambo ya chakula ilizama? Si saa hii unga imefika shilingi 200 kwa pakiti moja, ile ilikuwa shilingi 100. So tafadhali kuja polepole my friend Uhuru Kenyatta, please. Nakuomba kwa heshima rafiki yangu.
But in politics, promises are not judged by applauses, but by the outcomes. Today, as economic pressure piles and tightens and public frustration grows, President William Ruto's presidency is increasingly being measured not by what it promised, but by what many Kenyans say is undelivered. This is a political analysis of pledges made, expectations raised, and the widening gap between promises and performance. William Ruto's rise into power was powered by a powerful narrative, and I'll read through. One, the bottom-up economic model, a promise to uplift the hustler, to lower the cost of living, to empower small businesses, and to end economic exclusion.
Hawa watu wa mama mboga na ule wa bodaboda na hawa wa mkokoteni na wheelbarrow na huyo wa kioski na makanga, tutaunda serikali ya mahasla 2022. Wajipange. Yes.
Kenyans were promised relief. Instead, many face high taxes, rising fuel costs, and increased statutory deductions. This comes from those who are civil servants. Deductions are being done day in, day out on their payslips, and that is why the opposition leader Rigathi Gachagua is keen on saying they are going to restore the dignity of the payslip.
Nikisaidia mahasla, mtu ya mama mboga na yule wa mkokoteni na huyo wa wheelbarrow na huyo wa bodaboda.
Millions of jobs were promised, but unemployment remains high and opportunities are so limited.
Tuko na vijana milioni 5 Kenya hawana kazi. Wamemaliza shule, wamemaliza college, wamemaliza university, kazi imekosekana. Ni kweli ama si kweli? Wanaongezeka vijana 800,000 kila mwaka wanatoka shuleni. Wanaenda barabarani, wengine wako madukani, wengine wako vijijini, hakuna mpango ya ajira. Na ajira haiwezi kupatikana kama hatutakuwa na mpango maalum.
We must be deliberate about how to create jobs and how to create opportunities. Tunaelewana jameni? Na ndio tumeweka mpango katika ile mpango yetu. Tumeweka four areas ya kupanga ajira ya hawa vijana. Kwa sababu nia yangu ni kupanga hawa vijana. Si tulisema bottom up? Iko mahali bottom kuliko mtu mwenye hana kazi? Si ule mtu anatembea barabarani ndiye ako bottom? Ule hana kazi. Tunaanza na hawa watu wa bottom. Na ndio tumeweka katika hii budget. Ndio mnasikia kelele, iko kelele. Iko kelele kwa sababu wadosi hawataki watoe kitu ati hawa watu waendelee kuhangaika.
Sold as empowerment, affordable housing has raised questions over affordability and mandatory levies being deducted from the payslips.
Ndio mimi nilisema njia moja ya kupanga ajira ya vijana wa Kenya ni program kama hii ya affordable housing, kwa sababu tuko na vijana kama nyinyi ambao wanafanya kazi kwa program ya affordable housing. Sasa hawa vijana wamefika 600,000 kama nyinyi wanafanya kazi kwa program kama hii. Hawa vijana wote wangekuwa wanakaa nyumbani kama hii program ya housing haingekuweko. And by next year tutakuwa na vijana milioni 1 watakaokuwa wanafanya kazi katika hii program ya housing. Mimi
A lean government was promised, yet expenditure and travel remains high. Who is there to aid Kenyans? Who will come to the rescue of Kenyans?
The following actions shall be taken with immediate effect towards the realization of the new budget. 47 state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved, resulting in the elimination of their operational and maintenance costs, and their functions will be integrated into the respective line ministries. Staff currently employed by the affected corporations will be transferred to ministries and other state agencies within government.
Yes, broken promises, pathological lying erode trust and fuel public frustrations nationwide. Like I did mention in one of my opening statements, that leadership is not measured by the promises made on the campaign podiums and the manifesto pages, but by the lives changed after the applauses.
I make this statement to highlight the actions taken in response to the overwhelming public feedback in the recent days and to fulfill my commitment to continuously and effectively listen to the people of Kenya and to underscore my intention to always take public contributions in good faith, applying them to enrich policy making.
Well, what's your take on this? Kindly give me your thought in the comment section below. If you're watching from my YouTube channel and you love content of this nature, consider subscribing and pressing notification button so anytime that we are live or we upload content of this nature, you'll be the very first person to be notified. Ahmed Khalif is my name for the Unscripted Talks here in DURB Radio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.